Bana, kumekuwa kuna stories nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea miezi michache iliyopita kuhusiana na usajili, lakini pia kuhusiana na hatma ya MK14 Meddie Kagere, ambapo zilizuka story nyingi sana, huku wakala wake Patrick Gakumba yeye aliwahi kutuambia kwamba alikuwa haiko kwenye sehemu nzuri na kocha wa sasa hivi wa klabu Simba Didier Gomes da Rosa, na amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kocha huyo, lakini Simba wao walitupilia mbali swala hili. Wakati huu msemaji wa klabu Haji Manara yeye pia aliwahi kuliingilia kati swala hili, aliyekuwa msemaji, naweza kusema hivyo mwanamichezo. Sasa pia kumekuwa kunazuka story nyingine ambazo wakala wa Meddie Kagere amekanusha taarifa hizo kwamba si za kweli. Kumekuwa kuna uvumi wa kwamba MK14 Machine Meddie Kagere amewasilisha barua ambayo anataka kuondoka kwenye klabu ya Simba. Yaani amewasilisha barua kwenye uongozi wa klabu ya Simba kwamba anataka kuondoka kwenye klabu hiyo, ambapo wakala wake ametanabaisha na kuthibitisha kwamba taarifa hizo sio za kweli. MK14 wala hajawasilisha barua ya kuachana na klabu ya Simba. Lakini pia Gakumba ameeleza kuwa Kagere amesaini mkataba mpya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, ambapo mkataba huo kwa sasa ni kificho na hawajauweka wazi. Kwa wale ambao walikuwa wanazusha hizi stories za kwamba MK14 amewasilisha barua ya kutaka kuondoka kwenye klabu ya Simba sio za kweli, kama ambavyo wakala wake amethibitisha Bwana Patrick Gakumba. Je, ni sahihi kwa MK14 kuendelea kukaa pale bila kupata namba ya uhakika? Ama kama mwanamichezo pia unashauri nini? Aondoke akatafute changamoto nyingine, ama Didier Gomes da Rosa atamfikiria kwenye msimu ambao unafuata wa Vodacom Premier League na Champions League kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu pia Simba tutaona kwenye msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Dondosha komenti yako hapo uniambie mwanamichezo. Mimi naitwa Edmola, make sure na subscribe. Asante za nguvu ziende kwao DStv, biriani iendelee. Kaa tayari kabisa kwa ajili ya kushuhudia mitanange tofauti tofauti kwenye ligi kubwa barani Ulaya, Champions League, Europa League, Serie A, lakini pia EPL pamoja na La Liga Santander. We out.